Unapoitwa na Yesu, mambo ya familia unaachana nayo. Kama naabudu mizigo, mizimu sio sehemu yako. Kama wana matambiko sio sehemu yako. Unaambia mimi na Yesu, mizigo hiyo basi. Sio kwa sababu baba mama anatumia vitu gani na wewe unasema na mimi natumia, mama anakuambia we kwetu mwiko, leta mjukuu hapa, kitovu tufiche. Wanachukua kitovu kikidondoka, leta, unawapelekea. Bado hujamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anapokuita acha, uwe kama hao walioacha nyavu wakamwachia baba yao, akabaki anaziosha mwenyewe. Na wewe pia unapoitwa na Yesu, kama kuna vitu kwenye ukoo wenu wanafanya, wewe achana navyo. Wewe endelea kuishi maisha ya Kristo anayotaka kuishi. Si kama naeleweka vizuri? MUNGU aliangalia moyo. Tunakwama kwenye maisha, tuna watu ambao hakika mioyo yao haijaambatana na sisi. Una mume ambaye moyo wake haujaambatana na wewe. Nimekuambia kwenye Biblia kuna mambo mawili, ile Zaburi ya 123, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza watu wakae nini kwa pamoja. Kumbe watu wanaweza kaa pamoja, lakini sio kwa nini. Kwa hiyo usifikirie ukiona wanandoa wamekaa ukafikiria na umoja. Wanaweza kaa wanandoa pamoja, lakini sio kwa nini kwa umoja. Kinacholeta umoja mahali ni moyo. Kinachoweza kuimarisha umoja wa watu au wa kundi ni moyo. Maanake kama moyo haupo, kuna kazi kubwa ya kufanya. Na moyo ukishajeruhiwa, na Yesu anasema kitabu cha Luka 4, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, ni wagange mioyo. Kuna watu mioyo yao inatakiwa kugangwa. Kwa nini inagangwa? Kwa sababu imeshavunjika vunjika. Yaani kuna wengine wanatembea lakini mioyo yao imeshararuka, imeshavunjika. Na ndio maana washauri vijana, Jumapili nilikuwa nazungumza nao, si swala kuangalia sura nje, mwanamke kadada kaka ndugu, si swala la sura, ni swala la moyo. Sura sio moyo. Anaweza akawa mweupe nje, ila moyo ndani ni mweusi. Mafarisayo, kaburi, kuna zege, kuna simenti, kuna tairi zile, lakini anaambia huko ndani ni mifupa. Si swala la, anaweza kaa kijana mzuri amevaa suti kama mchungaji, amependeza, lakini ndani ni mifupa. Si swala la nje, ni swala la moyo. Ni swala la moyo. Anaweza kawa ni mshirika upo, unamuona amekaa vizuri, lakini ndani ni mwiba, yuko ana maombi ya kuomba kanisa lifungwe. Baba, natamani kanisa liondoke kabisa kwa jina la Yesu, nafuta. Unamwona mtu anakuuliza yuko naomba hivi. Kuna mwingine haombi, mwingine anaweza kanaomba, nafuta na watawanya, na watawanya. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu moyo wake haujaambatana madhabahu ya hapa. Si kama naeleweka vizuri. Nakumbuka nilikuwa kwenye shule moja niliyofanya kazi. Yule bosi alikuwa anatutesa. Sasa tukiwa kwenye maombi, mmoja wetu alikuwa yeye anaomba, tuko serious na unamuomba, unamuona yuko sasa. Mimi naombea shule, yeye anaombea vingi, anambia MUNGU huyu bosi asifanikiwe tena, wanafunzi na watawanya. Nakwambia ushuhuda. Sasa kumbe tunaweza tukakaa pamoja, lakini si kwa nini? Kwa umoja. Kwa nini unaweza ukaomba kanisa litawanyike? Kwa sababu ndani yako huna moyo na kanisa. Kwa hiyo tunapoomba MUNGU alete watu wa kutembea nao, tunahitaji MUNGU alete watu wenye mioyo juu ya MUNGU. Sema amina kubwa.